Daniel anaenda katika nchi ambayo anapelekwa mateka
Daniel is taken to slavery Together with his people.
pamoja na wenzake. Kulikuwa na vinono, kulikuwa na chakula kizuri, kulikuwa na vitu vya kupendeza, lakini kina Daniel walipotazama zile chakula wakasema, sisi hatufai kula hii chakula, ndiyo tuko mbali na kwetu, ndiyo tuna tumbo, ndiyo tunahitaji, lakini hatuwezi kula chakula cha mfalme, kwa sababu hichi chakula ili watuletee kinaendaga kwa miungu ya Babeli.
There was good food. There were good attractive things. But Daniel, when he looked at the food, and they said that we are not worthy to partake of this food. Yes, we are far away from home. Yes, we have stomach. Yes, we are in need. But we cannot partake of this meal of the king because of this meal. For them to bring us, it has to be taken to the gods of Babel.
Baada ya kuvitoa kwa miungu, alafu wanawaletea.
After taken from the god, and then it's brought to them.
Daniel akasema, sitakula hivi vinono, nitakula mtama pamoja na maji.
And Daniel said, I cannot partake of this. I will take of the bitter herbs and even water.
Biblia inasema walishamiri wakawa vizuri kwa chakula cha mtama.
And the Bible says, and they became so good, and they were good looking because of the food of the meat.
Kula mtama pamoja na Yesu, achana na vinono vitakupeleka jehanamu.
Take that meal because of Jesus. Leave alone meat because it will take you to hell.
Achana naye.
Let it be.
Kama kwenu mnakulaga sukuma, kula.
If in your home you take sukuma wiki, take it.
Kama uko na mume wa kukupatia sukuma, kula.
If you have a husband that can take you sukuma wiki, take it.
Achana na vinono vya muda mdogo
Leave alone those ones that are short-term, that will take you to slavery for so long.
ambayo itakufunga miaka mingi.